Kieni Member of Parliament Kanini Kega says only the church and those who were on the no side during the constitutional referendum of August 2010 should be leading the referendum call and not those who supported it. Kega, who said he will move to court to block the signature collection exercise that CORD is currently undertaking, says it is not genuine for CORD leadership led by Raila Odinga to oppose the same constitution they campaigned for in 2010. Kega was speaking yesterday in Bomet County in an event that was attended by the Deputy President William Ruto. His sentiments were also echoed by the Deputy Speaker Joyce Laboso.
Walikuwa wameongoza kusema kwamba katiba ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi. Wakati huu ndio wamegeuka tena kuanza kusema hii katiba sio sawa sawa. Kama hii maneno ya kubadilisha katiba haitaongozwa na kanisa, kama hii maneno ya kubadilisha katiba haitaongozwa na wale ambao walisema hii katiba haiko sawa sawa, tunaona kule ndani kuna unafiki, kuna ukora pale, tunajua ni watu wengine wanataka kujitafutia njia ya kuingia kwa uongozi.